Yeah, mambo vipi? It's another time exclusive nyingine kutokea Global TV. Mimi naitwa Snash na of course leo nipo na moja kati ya mdada ambaye anaendelea kufanya poa, alifanya poa, anafanya poa, anaendelea kufanya poa katika filamu Tanzania. Namzungumzia the one and the only Johari. Dada Johari, mambo vipi?
Safi, mzima kabisa.
Mzima? Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Umependeza.
Asante.
Hivi wakati mnaanza kipindi kile tunaanza kuwaangalia nyinyi, mlianza kwenye tamthilia, baadaye tamthilia zikufanya poa, mkaja mkafanya movie, movie zikafanya poa, lakini siku hizi tunaona tamthilia zinabamba sana. Kuna mtu hata alikuwa yupo kwenye industry kafanya scene mbili tatu kwenye tamthilia, ana jina kubwa. Unadhani sasa hivi ni muda ambao Bongo Movie inastahili sana kufanya tamthilia, kwamba tamthilia sasa hivi ndio kipindi chake na inalipa sana?
Kwanza naweza kusema kwamba kila kitu kina wakati wake. Tamthilia ni kitu ambacho kinakuwa na mwendelezo, ni kitu ambacho kinaishi tofauti na movie. Kwa mfano kwanza kwenye movie, kwanza kuna watu ambao wanaiba kazi za watu. Ina maana unaweza ukatoa filamu leo, kesho ukakuta filamu ambayo ni fake, umeona? Lakini kwenye tamthilia ni kitu ambacho kwanza hakiishi mapema. Kwa hiyo kinaweza kikamjenga msanii hata kihisia hata kinini. Filamu ni kitu ambacho kinachezwa pale pale na kikamalizika. Kwa hiyo hata kama hujaonesha uwezo wako pale, ina maana hakuna mtu atakayejua sanaa yako ikoje. Lakini kwenye tamthilia ina maana kadri unavyozidi kucheza, ina maana watu wanazidi kuona wewe na nini, kipaji chako kinazidi kukomaa zaidi. Na pia katika soko sasa hivi kiukweli, soko zuri kwa sasa hivi ni tamthilia. Kwa sababu vituo vya television ni vingi, kuna online, unaweza ukauza online, lakini pia movie zipo, lakini bado soko halijakaa vizuri zaidi.
Bongo Fleva wamejitahidi, wameweza ku cross border, tunaona wanafanya kazi na wasanii wakubwa nje. Bongo Movie bado. Sawa. Tumeangalia tunaona Kenya Lupita Nyong'o ame cross border, Marekani huko amefanya kazi na Marvel Studio, kampuni kubwa. Kuna kitu nataka uniambie kwako unakiongeleaje? Asilimia kubwa ya watu ambao wanafanikiwa hususan wanawake kufanya movie nje wanakuwa na miili fulani hivi ambayo portable ya kawaida. Sawa. Bongo Movie wengi wa kike Bongo miili yao ni mikubwa. Hauoni kwamba inaweza ikawa changamoto ya nyinyi kupata nafasi ya kufanya ku cross border nje?
Kwanza naweza nikasema kwamba kuwa mwili mkubwa au mtu kuwa mwembamba haishawishi kusema wewe utashindwa kufanya kazi. Kwa sababu katika filamu au katika tamthilia kuna cast mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kuwasema kwamba mtu aliyenenepa hawezi kufanya kazi nje, hapana. Ni uwezo wa mtu ndio unaweza kufanya mtu akafanya sehemu yoyote kazi yake. Kwa sababu kipaji na umbo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwenye filamu si lazima wote watahitajika wembamba, wale sio nani, sio mamisi. Ile ni filamu ambayo ina watu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana sitegemei kusema kwamba walionenepa hawawezi kufanya kazi nje, hapana, wanafanya. Mbona Kajala alifanya kazi Zambia hapa juzi? Na sio kusema ni mwembamba. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wanafanya kazi mbalimbali. Yeah.
Okay. Ni tunatarajia kupata impact ama kuona impact kubwa ya nyinyi kupata nafasi nje. Sawa. Wakati mnaanza tulitegemea, tuliwapa nguvu nyingi ama tuliweka akili nyingi kwenu kwamba mtachukua hii sehemu mtaipeleka sehemu fulani. Sitaki kusema kama hamjapeleka, mmepeleka kwa nafasi yenu, sawa? Nini kinakwamisha Bongo Movie? Nini ambayo hatuamwendi kwa ile speed ambayo inatakiwa?
Cha kwanza kinachokwamisha katika Bongo Movie ni vitu vichache tu. Cha kwanza, hatuna support kubwa ya kutosha. Kwa sababu mimi kama mimi labda nahitaji kwenda kufanya filamu yangu nje. Kwa hiyo itabidi mimi nipate mtaji mkubwa naweze kupata support kubwa ili niweze kwenda kufanya hiyo kazi yangu. Umeona? Kwa hiyo ina maana kuna support kubwa ambayo hatuipati kwa sababu sisi kama sisi wasanii wa hapa nchini tunajitegemea sisi kama sisi. Yaani wewe kama unataka kufanya movie yako, unataka kufanya nini? Yaani ni wewe kama wewe kitu unakufa nacho mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hatujaona ule umoja wa kuweza kusema kwamba kuanzia serikali mpaka wasanii wenyewe tuna umoja fulani ambao labda nasema mimi Johari nataka nikafanye movie yangu labda nchi fulani. Kwa hiyo wasanii wenzangu wanipe support ile inayotakiwa ili mimi nikafanye hiyo filamu. Ili na mwingine akitaka kwenda tumpe support. Hivi vitu kama hivyo sisi kwetu havipo. Yaani anachokifanya mtu ni cha kwake yeye mwenyewe na cha kwako ni cha kwako. Kwa hiyo hiyo kidogo hatujawa na umoja mzuri wa kikazi wa kuweza kuweka mawazo yetu na akili yetu iwe sehemu moja tufanye kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena?
Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.